Ni ile siku ya kwenda kushuhudia Kariakoo Derby ikiwa anakwenda kupigwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza hapa. Kila mmoja ana maoni yake na mtazamo wake kuelekea mchezo huo, lakini mimi niko na mchambuzi kutoka Azam Media, Ally Kamwe, mzee wa mambo kumi, aweze kutuambia anaupa uzito gani mchezo huo. Ally Kamwe, mambo vipi?
Fresh, niambie.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa, nimejaa pomoni unasema.
Umejaa pomoni, yani mpaka juu inamwagika.
Mwagika.
Bwana Ally Kamwe, hii dabi leo inakwenda kuchezwa hapa CCM Kirumba, lakini ukiangalia watu wamejitokeza kwa wingi sana. Hii game wewe unahisi itakuwa ni ya namna gani?
Kwanza mwamko wa hii mechi ni mkubwa sana, na hata jana wakati nazungumza na Aaron Nyanda, mtu wa branding kutoka TFF, zungumza pia na Clifford Mario Ndimbo, tulikuwa tuna mashaka na capacity ya uwanja na idadi kubwa ya watu ambao watakuja. Hii CCM Kirumba inaingiza watu 25,000 kwa maana ya VIP na mzunguko watu 20,000, 5,000 kwa VIP. Hasa ukiangalia mwamko wa kukata tiketi kutoka jana, na asilimia kubwa ambao walikuwa wanakata tiketi jana walikuwa ni wakazi wa kanda ya Ziwa tu. Wakazi wengi kutoka Dar es Salaam wameingia usiku wa jana. Sasa unaona sasa hivi hapa tayari tiketi zimeanza kuwa adimu, kwa maana kwenye mfumo kule wa kununua ni kama tiketi zimeanza kuisha. Kwa hiyo naona idadi kubwa ya watu ambao wana mwamko na huu mchezo wakiufuatilia kupitia Azam TV, kwa maana capacity ya uwanja haiwezi kutosha kuhimili watu wote ambao wamefika hapa CCM Kirumba.
Kwa msimu huu hata kwenye ligi kuu watu walitamani kuona kweli Simba na Yanga mmoja wapo akimfunga mwenzake ili hata zile tambo zizidi mjini. Tumeshuhudia katika ligi kuu ya NBC kwa mara zote michezo yote miwili hawajafungana, lakini watu wanatamani kuona sasa huku kwenye FA leo, japokuwa lazima mshindi apatikane. Kwa namna ambavyo ukiangalia mwitikio wa washabiki, lakini timu ambavyo zimejiandaa. Ali, wewe unahisi huu mchezo utakuwaje?
Mara zote mchezo wa Simba na Yanga huo una ugumu wake. Ukienda kuzungumza mpira kwenye lugha ya mpira, kwa maana ile science ya mchezo wa mpira wa miguu, kwa kutazama current performance, vikosi vya timu zote mbili, unaweza ukasema mechi ipo 60-40, Yanga akiwa na nafasi kubwa ya kushinda mchezo. Lakini kwa culture ya dabi ilivyo, tamaduni zetu, historia ya dabi yenyewe, mechi inarudi kuwa 50-50. Kwa nini? Kwa sababu iko mifano tofauti tofauti ambayo timu moja ilikuwa vizuri ikashindwa kupata matokeo dhidi ya timu ambayo haikuwa vizuri kwa wakati huo. Yote hiyo ni kutokana na psychological preparation. Hawa wachezaji wanaweza kuwa na nyakati mbaya kuelekea kwenye dabi, lakini ikifika dabi saikolojia yao ikabadilika, level yao ya kujituma kiwanjani, intensity itapanda, watakimbia kilomita nyingi zaidi, na ndio ugumu wa dabi unakujaga hapo. Kwa hiyo bado inabakia kuwa 50-50 kwa maana ya culture ya dabi ambayo tuko nayo, na ukitazama Simba nafikiri wao wapo kwenye pressure kubwa zaidi kuliko ambavyo wako Yanga. Pressure kubwa kwa maana ya hii ndio mechi pekee ambayo imeshikilia furaha ya Simba msimu huu. Wamefanya vizuri yes kwenye Confederation kufika robo finali, lakini kwenye ligi tofauti ya point ni kubwa sana, 90 to 95% Yanga anakwenda kuchukua ubingwa wa NBC Premier League. Kwa hiyo tumaini na furaha la mashabiki wa Simba lipo kwenye michuano hii ya Azam Sports Federation, na hauwezi kuchukua hili taji kama hauwezi kumfunga mtani siku ya leo. Kwa hiyo unaona pressure ya Simba ni kubwa, tofauti na Yanga wanaweza kupoteza huu mchezo wakarudi Dar es Salaam maybe kwenye mchezo dhidi ya Polisi au Coast unaokuja hapa wakatangaza ubingwa na watu wakasahau kilichotokea CCM Kirumba. Lakini kwa Simba ni ngumu kusahau kwa sababu ndio utakuwa mchezo wao wa mwisho ambao wanapambania kupata kitu msimu huu. Kwa hiyo kwa mazingira hayo mechi ni ngumu sana, ni ngumu kwa sababu timu zote mbili zinaonekana zina uhitaji huu mchezo kwa heshima ya kumalizia msimu, lakini pia kwa maana ya kuongeza mataji kwenye makabati yao.
Walimu wa timu zote mbili kwa maana ya Simba na Yanga wanapaswa kufanya nini?
Nafikiri kwanza hawataki kuanzia kwenye tactical issues kwa maana ya game plan na nini, hapana. Wanatakiwa kuanzia kwenye mental preparation, kuandaa hawa wachezaji psychological kuwa tayari kucheza dabi. Kwa maana ya utayari wa kisaikolojia utakusaidia mwalimu hata unapopeleka mpango wako wa kiufundi, wachezaji waupokee.
vizuri, kwa sababu tayari vichwa vyao vimeshakuwa vizuri. Sasa Nabi na Pablo, hasa hasa Pablo, naona hivyo kwenye pressure kubwa kwa sababu ana idadi kidogo kubwa ya majeraha kwenye kikosi chake. Key players atawakosa leo baadhi ya key players kwenye kikosi chake. Kwa hiyo hawa ambao walikuwa hawapati nafasi, ambao wanatarajiwa kupata nafasi kucheza dabi leo, ndio ambao inabidi uanze kuzungumza nao mentally, uanze kuandaa vizuri. Na kibaya zaidi ambacho watu hawakizungumzi, wachezaji wa Simba almost 7-8 mikataba yao inaelekea mwishoni, mwisho wa msimu huu. Mikataba kuelekea mwishoni, wachezaji wote wanajua hii ndio mechi ambayo inaweza ikawafanya bakie Simba au waondoke. Kwa hiyo pressure inazidi kupanda mara mbili ukiwa unafikiria kwamba career yangu pia Simba imekuwa haina, yaani kwa 50 kwa 50. Kwa hiyo unaweza kaingia kwenye hii mechi mtu akasahau maelekezo ya mwalimu akaanza kucheza kwa kujifikiria yeye, then akaharibu mpango wa mechi. Kwa hiyo nafikiri Pablo ana kazi kubwa ya kuandaa wachezaji wake psychologically, kuelewa kile ambacho anakiandaa, lakini pia Nabi pressure kubwa ambayo yuko nayo yeye. Mashabiki wa Yanga na viongozi wanajua msimu huu Yanga wako vizuri kuliko Simba. Ile mechi ya mwisho ya NBC Premier League ambayo ilimalizika kwa suluhu ya bila kufungana, lakini Yanga hakuweza kupiga hata shot on target hata moja. Ni mechi ambayo mashabiki wa Yanga hawatakaa waisahau. Kwa hiyo na yeye kujisahihisha ni kushinda kwenye huu mchezo wa leo, kuhakikisha anarudisha imani yake kwa mashabiki wa Yanga kwamba anamiliki kikosi kikubwa na anaweza kupata matokeo kwenye mechi kubwa.
Tumezungumzia katika upande wa makocha, lakini kwa upande wa wachezaji, je, wanapaswa kuingia kwa tahadhari gani uwanjani?
Kwa wachezaji nafikiri kuna bato tofauti tofauti. Juzi nilikuwa kwenye kambi ya Yanga, wachezaji wengi wa Yanga pamoja na maandalizi ambayo wako nayo, bado hamu yao na shauku yao ni kuona Fiston Mayele anafunga bao mbele ya Henock Inonga, na vitu ambavyo walikuwa wanamwambia pia Fiston Mayele kwamba lazima safari hii ufunge. Kwa hiyo kwenye kempu ya Yanga, apart na mchezo wenyewe mashabiki kutaka alama tatu, mashabiki pia, wachezaji wa Yanga pia wanahitaji, yaani wameingia kwenye ile vita ya Mayele na Henock. Kwa hiyo na wao pia wana mpango wao kuhakikisha Fiston Mayele anatetema kwenye mchezo huu na anafunga goli mbele ya Henock. Kwa hiyo hiyo inakupa picha kwamba wachezaji pia wameingia kwenye huu mchezo wakiwa wana malengo yao ya kuachieve na dakika 90. Kwa Simba nilizungumza baadhi ya wachezaji, the way wanavyojisikia wao, wanajifeel kwamba ni kama watu wengi hawapi nafasi kwenye mchezo huu. Kwa hiyo kama watu hawapi nafasi, it's time wao kuprove kwamba sio underdog mbele ya Yanga. Kama unaweza kucheza against Al Ahly, against Berkane, against quality labda ya Orlando Pirates, unashindaje kucheza dhidi ya Yanga kwenye mechi ya nusu finali? Kwa hiyo wao wanataka kuprove kwamba we are not underdog. Sisi hatuihofii Yanga, sio wachezaji wakubwa, tumecheza mechi kubwa. Hii sio mechi ambayo inaweza katugia pressure. Kwa hiyo ukiangalia hiyo kwa timu zote mbili inakupa picha kwamba itakuwa ni mchezo mzuri pia kwa Simba na kwa Yanga.
Hii ndani ya dabi kuwa na dabi, Henock Inonga Baka kutoka Simba Sports Club anakuwa ile anakabana sana na Fiston Kalala Mayele kutoka Young Africans Sports Club, na mara nyingi huwa bato yao inaonekana kuvutia watu wengi sana. Kuna haja leo tena tukaanza kuziona ile bato ikiwa inaendelea vile.
Leo lazima ionekane. Unajua katikati hapa wachezaji wa Yanga waliingia kwenye walijoin vita za Mayele mbili. Vita yake na George Mpole na vita yake na Henock. Ile vita ya George Mpole ilionekana kuleta athari kidogo kwenye timu kwa maana ya wachezaji kufocus Mayele afunge goli ili aende juu ya Mpole. Nafikiri baadaye wakasettle ile mechi namba ya kwanza, wakaja kama timu wakashinda na Fiston pia akafunga goli. Lakini kwa mechi hii ilivyo, nature ya dabi ilivyo na tabia ambayo iko nayo Henock, yani sijaamini bado kwamba wachezaji wa Yanga watamwacha Mayele peke yake. Najua watakuja kusimama nyuma yake na watahakikisha anashinda hii mechi kwa sababu wanatamani na wao wamalize msimu wakiwa na vitu vingi vya kujivunia, na kimoja wapo ni kujivunia striker ambaye wako naye. Lakini kwa Henock, kama ulifuatilia vizuri, Henock hata akiwa anacheza na Joash Onyango, utaona Onyango ana sacrifice sana roles ambayo anacheza kwa ajili ya kumfanyia covering Henock akiwa anacheza na Mayele. Distance ya Onyango na Henock inawaga mita 4-5.
Yote ni kwa sababu ya kuhakikisha na cover distance ambayo Mayele ataiacha kwa Henok. Kwa hiyo bado unaona kwenye hii mechi ya leo vita ya Mayele na Henok itakuwepo, na atakayefanikiwa kumsupport mwenzake vizuri ndio atakayeondoka na matokeo leo. Kama Yanga watashinda hii mechi, basi Fiston Mayele atakuwepo kwenye headline siku ya kesho. Kama Yanga watabadia kushinda mchezo wa leo, na mshua kabisa mpaka 80% Fiston Mayele atakuwepo kwenye headline za magazeti mengi siku ya kesho.
Kuna watu walikuwa wanadiscuss sana huko kwenye mitandao ya kijamii, washabiki na wadau wakawa wanasema kwamba kukosekana kwa Dickson Ambundo pamoja na Saidi Ntibazonkiza huenda kukadhoofisha kikosi cha Young Africans Sports Club. Wewe kama mchambuzi, maoni yako ni yapi?
Kwanza Yanga walichokifanya kwa mujibu wa taarifa yao ni kulinda timu. Kulinda timu kwa maana ya kama kuna mtu mmoja anakuwa na tofauti, haijalishi ana class gani, tutamweka pembeni tupate timu ambayo inazungumza lugha moja. Kwa hiyo kwa maana ya taasisi, Yanga hakuna walichopoteza, zaidi wamegain kitu kikubwa kwa maana ya kupeleka message kwa wachezaji kwamba hapa hakuna mkubwa, tupo hapa kwa sababu ya nembo ya Young Africans na ndio ambayo tunatakiwa tuipiganie, sio kitu kingine chochote kile. Sasa kwenye upande wa tactical, nafikiri kwa opinion yangu, kwa aina ya pitch kama ya CCM Kirumba, unahitaji kuwa na plan B sometimes, na plan B ya pitch kama hizi ni kuwa na free kick specialist, mtu ambaye anaweza akapiga vizuri mipira iliyokufa. Kwenye kikosi cha Yanga sijui nani yupo nyuma ya Saido, lakini kwa muda kidogo unaona Saido ndo amekuwa favorite. Kwa hiyo unahitaji kuwa na mtu kama Saido kwa maana ya kuwa na plan B ikitokea plan A imefeli. Plan B, tupige mipira mirefu kwenye box, tutengeneze fouls nje ya 18 kwa ajili ya kupiga zile free kick. Sasa specialist ndo huyo ambaye amekumbwa na hiyo changamoto. Kwa hiyo iko 50 kwa 50, lakini kubwa unakaa upande wa taasisi, kwa maana walichokiamua ni kikubwa zaidi, kwa maana ya kutengeneza umoja kwenye timu. Unaweza kuwa na Saido kwa kutafuta faida ya kiufundi, lakini ukaharibu wale tisa ambao wanabakia kwenye timu. Kwa hiyo beta ni kubakia na tisa ambao wako na lugha moja kuliko kuwa na wengi ambao hawazungumzi lugha moja.
Haya, cha kumalizia Ally Kamwe, kuna namna yoyote washabiki wa soka wamekusurprise hapa CCM Kirumba jijini Mwanza?
Babu, nafikiri Mwanza ni mkoa wa kimpira. Yes. Nishai kwendaga Sumbawanga, nikaenda Sumbawanga, Arusha. Mwamko wa mechi ya timu hizi zikienda, nafikiri umekuwa tofauti kidogo na Mwanza. Mwanza hata unaona yani wanapokea kimpira, hakuna zile rasharasha zile za nini na nini, hakuna. Yaani hata Dar es Salaam ikitokea dabi inavyokuwa, hakunaga huu utulivu unaoona. Kwa hiyo hapa ni kama ni mkoa wa kimpira ambako watu wanazoea zaidi football na tamaduni zake. Na utani unaendelea, watu wanapiga ngoma na nini, na hamna purukushani zile za fujo ambazo ungeweza kuziona kwenye mechi za Simba na Yanga. Kwa hiyo kwa wakazi wa Mwanza nafikiri tuwape tu pongezi zao, ni watu wa mpira na wameprove kwa vitendo kwenye hii siku ya dabi ya leo.
Haya, nikushukuru sana.
Asante sana.
Bila shaka baadaye tutakutana na yale mambo yetu 10 eh?
Bila shaka.
Haya, Ally Kamwe anamaliza hivyo, tutakutana na yale mambo 10 ambayo atayaona kwenye Kariakoo ya Dabi ya leo, nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Ni saa 9:30 za alasiri tutakwenda kushuhudia mtanange huo. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG, Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, karibu kabisa na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. iCare Technology, wauzaji na watengenezaji wa kompyuta. Tufuatilie Mpenja TV na tuko CCM Kirumba jijini Mwanza kukuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye mchezo wa nusu fainali ya watani wa jadi Yanga pamoja na Simba.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito.
Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.